Wageni basi jamani.
Kaka yangu jamani.
Basi dada, basi basi basi. Karibuni ndugu zangu, karibuni. Karibuni. Dada basi, dada basi, dadangu basi.
Poleni sana jamani, poleni.
Pole. Basi karibu mheshimiwa.
Jamani kaka yangu.
Pole basi dada, tumetembelewa hapa na wageni bwana. Basi basi basi. Ah, dada. Ndo waheshimiwa amekuja kumsimamia huyu bwana ndugu yetu marehemu hapa kwa sababu ya vitu ambavyo alishaikupa akadaiwa madeni yake yote. Hapa ndo kuja kusuluhisha. Karibu mheshimiwa.
Asante ndugu yangu.
Karibu kiti hichi hapa hichi. Hapa ndo nyumbani.
Basi shukrani.
Karibuni.
Asanteni sana jamani. Kama mlivyoambiwa, sisi ni watu kutoka benki. Hivyo ndugu yetu alikuwa amekopa kwenye benki yetu, na hapa niko na mhusika zaidi ambaye atawaelezea ni namna gani ambavyo jinsi itakavyokuwa. Poleni sana jamani.
Asante sana.
Poleni ndugu zangu.
Asante, tushapoa, tushapoa.
Sasa jamani, nikiwa nimewapa pole na pia nimekuja juu ya ujio wa marehemu. Sawa ndugu zangu. Kama mnavyojua marehemu alikopa.
Ndio mheshimiwa.
Marehemu alikopa katika mkopo wetu kiasi cha shilingi 500,000. Na katika mkopo huo kulikuwa kuna makubaliano.
Ehe.
Kutokana na makubaliano yetu, marehemu aliweka hati ya nyumba.
Du. Huyu huyu.
Nyumba gani?
Nyumba gani?
Mdaiwa kwamba alishawahi kulipa deni hata kidogo katika fungu lake na akaja kuiacha dunia huku deni likiwa bado linaendelea, hawezi kudaiwa. Lakini endapo hajawahi kulipa hata mara moja kama ndugu yetu bwana Kidagaa, basi anahitajika kulipa kutokana na makubaliano aliyokubaliana na mkopo.
Ndio.
Na makubaliano aliyokubaliana katika mkopo, bwana Kidagaa kaweka hati ya nyumba na mauzo yatauzwa kutokana na mkopo alokopa.
Na makubaliano tuliowekeana na ndugu Kidagaa.
Sasa
Hivyo basi, nyumba yake bwana Kidagaa inapaswa kuuzwa ili kulipa deni lake.
Tumeelewana bwana ndugu?
huyu alishawahi kumiliki nyumba kaka? Kuna nyumba ambayo itakuja kuuzwa kwa 500,000 huko kufidia hilo deni lake.
Nyumba gani wakati huwa ana mbuzi mbili? Na nyumba gani kwanza hiyo ambayo yeye amesema wakati ana mbuzi mbili na tushakula, tumechinja, tumekula.
Basi katapeliwa.
Oho.
Kidagaa.
Kwa hiyo nyumba mnaokaa nani?
Hii nyumba ya familia kama unavyotuona hivi.
Familia.
Basi kesho nakuja kupigwa mnada.
Sasa mnada vipi tena ndugu yangu?
Jamani.
Maongezi yameishia hapa. Kwa hiyo kesho hii nyumba nakuja kupigwa mnada.
Kwa nyumba gani?
Tunakuja kupiga nyumba mnada.
Kwa nyumba gani? Nyumba gani ya kuuzwa 500,000? Wakati mtu wenyewe ana mbuzi wawili. Wewe Kidagaa! Kidagaa! Amka umalizane na watu wako. Yaani hapa haiwezekani kitu kama hicho.
Yaani wewe wajomba, haiwezekani eti nyumba mkopo 500,000
Kumbe wewe mshenzi wewe.
Bana, nyinyi matapeli, nyumba gani 500,000?
kuuza 500,000 nyumba haiwezekani. Acheni utapeli bwana nyinyi.
Nyinyi matapeli nyinyi.
Ah.
Wewe nyumba tangu lini kauzwa
Maana
Mtu wa mikopo
500,000?
haiwezekani eti mtu nyumba inatolewa nyumba gani
ndo gani akatapeli?
Wewe nyinyi matapeli.
500,000? Nyumba gani 500,000?
Matapeli.
Eh?
Mtu wa mikopo ndo gani
Haiwezekani
Nyinyi hamwezi kuchukua
akatapeli?
huo ni utapeli.
nyumba 500,000 hata siku moja.
Mama, usinitishie kisu.
Huo ni utapeli.
Peleka hela ndani.
Nakwambia vipi? Usinitishie
Peleka
Huo ni utapeli.
kisu.
Nyumba gani
chupa ndani.
Kidagaa kumbe mshenzi.
500,000?
Wewe tapeli.
Huo una nyumba hapa.
Sasa leo naondoka na
Una